Kama vile mnavyoona. Kama vile mnavyoona.
Tuko mbogi, tuko
Kuna mastera hapo mnaekelea deadly deadly.
Kuna jamaa ambaye tuko na yeye hapa hivi.
ni
Tulikuwa na yeye by the way, na kuna watu wamekuwa wakisema ai, mashine dogo, nashindwa ni nini?
Mm.
Unajua mara ya kwanza wale hawaelewi Kiportugizi.
Eh. Mm.
Hiyo mashine dogo inamaanisha hizi boma unaona
Yes.
Ziko na moshi,
Yes. Ni moshi.
ni moshi, si ndio? Oh, ni moshi.
House is smoke.
ni moto yani.
Sijasema mbaya.
Haujasema mbaya. Uko sawa.
Sasa vile tulipiga na wewe kipindi, baada ya hapo nilikuwa naona tu mashine dogo.
Ehe.
Ndio ni nini?
Mashini ni ukweli ni dogo maze.
Ni ndogo. Ni ndogo bado.
Ni ndogo.
Ni ndogo na ni dogo.
Ai, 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 ai. So huyu jamaa alikuwa anapiga hiyo kipindi mashine dogo, si ndio?
Eh, bana. Yes. Mm.
Na bado yuko, si ndio?
Ah, iliisha, iliwaka.
Ah, iliisha. Ah, iliwaka.
Nyi mlifanya ile itango end of movie celebration. Wale wengine niliona wakifanya wale wengine.
Celebration gani? Sasa wale wengine unajua kuna tofauti ya in-house na kipindi imetoka nje.
Oh, yenye iko nje, oh, hiyo outdoor.
So yetu ilikufa premature death.
Oh.
Aya, haikuishanga hata na script.
Oh.
Oh.
Iliisha tu, ni
Asini moshi, unajua mashine dogo.
kama uko unaishi hapa, nyumba ichomeke. Sasa utasema sasa ujipange vile utatoka.
Oh, imechomeka.
Si ni utoke kijiko bro.
Utoke uhepe.
Mashine dogo.
Hiyo progi ilikuwa bie.
Ai, ai, hiyo bro ilikuwa.
Man, lakini ilikaa 9 years. So it was a good one.
Wewe mazee, mimi nikiwa form 2 jo nilikuwa naangalia huyu jamaa anasema wa mlikuwa mnazo.
Ah bro, acha kunizoesha bana.
Ai, ai.
Form 2.
Form 2 2016 si ulikuwa set.
Huyu chali unajua ila
Mbaya, mbaya. Juu ilianza 2015.
Si unaona? Si unaona 2016 ulikuwa set.
huyu chali anaanza hizo za ovyo.
Namuona.
Za kuangalia mtu miaka. Unajua kuna siku nilisema 99 kulikuwa nikasema 99 nikasema sasa ni sita.
Sasa wewe nilikuwa nakusikiza nikiwa chuo, wewe nilikuwa nakuwatch.
Nikashinda.
Ni noma. Unajua mzee naye tulipatana miaka gani? Mzee ilikuwa lini?
Ai. Ilikuwa ni kitambo sana.
Ilikuwa ma 20, ilikuwa 20, 2012 huko.
Before mashine dogo, before yani kuanza kutoa moshi. Ma 2012 huko
Tulipatana na mzee.
Sasa si nilikuwa class 6 hiyo time.
Ma 2012 ile time sasa nilikuwa naondokea ghetto hapo.
Manze, hapo ndo kaina
Ile time tulikuwa tunaenda kainama kainuke. Tunaondokea stress na kibao mbaya sana.
kibao vodka.
Kainama kainuke ni kabaa kalikuwa tao.
Oh, nilikuwa dhani ile Harmonize.
Nikabaa lazima ungeinama.
Oh.
Kenye kalikuwa kametengenezwa kwa unaona ceiling ya nyumba, sio unaona.
Si,
Ceiling unajua inakuanga ni hapa kia. So iliwekwa floor na ikawekwa bar. So huwezi
Oh.
Lazima uiname.
hata ukiamka ukilewa uamke unagongwa.
Unagongwa unarudishwa chini.
Unakumbuka ni kuina?
So kanatoshana hivi.
So ilikuwa lazima uiname, uinuke ukiingia.
Sasa huko Goliath haizi kuja huko.
Ai, kama sisi tunashindwa. Ai. Huko kulikuwa kuna inama kuna inuka. Hii town ya
Noma.
Wako bado.
CBD.
Wako bado.
Noma. Noma.
Bado wako.
Hatujui.
Oh, hawamjui.
Hiyo
Mi CBD in fact unajua kwanza nafaa nipatiwe pesa mingi sana. Unajua ni watu wengi sana nimefukuzwa wakienda kukunia.
ajabu, ajabu.
Nawaambia acha kunia hapo ese kitu kama saa 7 usiku. Mtu amelewa. Anatoka mbio anafikiria mimi ni kanjo. Wanafaa wanilipe. Juu kuna time CBD nilikuwa natoka saa 9 kila siku.
Kwanza hapo archives watakunia kunia, si uliona kulibomolewa. Hiyo choo.
So unasema saa hii ukapatiwa chance na hii lazima iwake.
Arudi. Lazima iwork.
Lazima iwake.
Unajua nili by the way, on a serious note, watu wamerudi kukata weight tao Backstreet. Unajua kuna time kulikuwa hizo stories
Mbaya.
Ni uchungu sana.
zimekatika mpaka hata mahoko walikuwa wamerudi, nikirudi na huko Manyu mpaka mama biashara na huko zilikuwa zimeanza kunoga vitu za kuuza masimu.
Mbaya.
Buda nilirudi nikapata mara ya mwisho kupata kinyesi.
Sasa huwezi pigia simu chuom.
Oh, sasa wame
Unaona vile ati
Oh, utapakwa.
simu yako itakosa network. Juu ya harufu. Vipi lakini?
Sisi wazee tuko bie.
Fiti ila. Tuko fiti kabisa. Wale watu wa Mezei tuko na ila hapa inaitwa Hilary Wamete Mwangi.
Yes. Siku hizi ni Wamiti the Brand.
Wamiti the Brand.
Unajua unanijua kama Hila. Hila the dentist.
Ila the dentist.
Tulipiga mpaka LOL. Kai.
Tulipiga LOL manzee jo.
LOL ilikuwa sasa show ya ingine ya comedy.
Comedy.
Ilikuwa ni comedy stand up.
Sasa huyu ndio alikuwa kwenye meza bro.
Oh, ilikuwa interviewer.
Ilikuwa ni comedy stand up. Sasa mavijana walikuwa wanakam.
Kwa meza yani kutest kama wewe ni mfani. Una get?
Mamistari sasa zinachongwa pale.
Lakini sasa sisi tulikuwa tunachonga.
Oh.
Kuna siku nilienda YouTube nikapata LOL. Bado inakuanga YouTube.
Hata mimi nilicheki.
Ai, bado iko YouTube.
Bado iko
Bado iko.
Hebu acha
hiyo, bado iko YouTube.
Iko.
ndawa watch. Enyewe huko iko.
Nikiwa niko rasta, I was a rasta man.
Tulikuwa mbaya. Tulikuwa mbaya. Ukiona vitu zile vitu utaona the following program.
I was a rasta man.
Inaitwa
Acha niangalie LOL Comedy Show.
LOL. Ilikuwa K24.
LOL, lakini hatuna right ya kuonesha, so hatuwezi tukaonesha hizo.
Oh.
Lakini ipo.
But hila sasa siku hizi si unajua uko kule kwa radio, wakumbushe ile radio Kayo.
Niko pale Kayo FM. Hiyo ni station ya Mlima.
Station ya Mlima.
Pale tunaboronga tu mambo ya kisapere na biashara.
Ndio hiyo.
Unajua sisi ni watu wa biashara bwana.
Watu wa biashara.
So Kayo FM kutoka saa 10 mpaka saa 2.
Mpaka saa 2. Ndio hiyo.
Monday to Friday.
Monday to Friday.
Napiga pale.
Mimi sasa nikitaka kujua ni wapi Nairobi unaweza nunua shamba, nakanga station ya Kikuyu. I don't go more than 10 minutes kabla
Muguda.
Migunda.
nisikia mnadhikiria.
Muguda. Hihi ni ukuida muguda.
Sisi hiyo ndio mboka.
Hiyo ndio mboka. Wale watu wote wasikizangi Kikuyu sijui wananunuanga shamba wapi. Unajua sijui wananunua sababu
Ai, wanakuwa waugongwa. Waugongwa. Na kama si Mkikuyu mwenye shamba, yeye ndio broker.
Bas.
Yani lazima kama hakuna Mkikuyu.
Mkikuyu ako tu mahali hapo.
Na unajua sasa hizi kitu kama hiyo yenyu Kayo mnaogopa sana sababu sasa wale mashabiki wataanza, unajua nilisikia kwa Kayo, usijaribu kunidanganya. Unajua Facebook yao niko nayo. Unajua niko na Facebook yao. Unaona ni kama nasema ni mimi shabiki.
Noma.
Anawaambia ile shamba mlikuwa mna advertise pale.
Iko wapi?
By the way, hizo story news iangaliangaje, but lazima mpige due diligence mbaya.
Lazima. Alafu shamba.
Zinaweza wakuta.
Shamba saa hii pia tunaitangwaje? Torea neme.
Tulianime.
Torea neme, yani wale wa matapeli.
Au ndio wanagonga watu.
Mbaya. Mbaya, mbaya.
Oh.
Shamba siku hizi kuna title deed 3.
Okay.
Na zote ni origin.
Huyu unajua hajui, huyu hajui Karianime.
Sasa ni mabroka hao.
Karianime ni watapeli. Yani sharp boys.
Oh.
Siku hizi nasikia wanaitwa sharp boys, wanaitwa sharp boys.
Oh, sharp boys, ni sharp boys.
Wanaitwa Sharp Boys.
So ithe wa jogu sasa, hao ndio ma sharp boys sasa.
Hao ni wale waliachiwa.
Ni ule anakuja anakuambia shamba ni yake, ama kama si yake anajua mwenyewe, na ako na title ready, mother title. Unajua kuna mother title.
Ndio hii.
Ndio hiyo.
Hii ukinunua hii tuna transfer immediately.
Ndio hiyo. Ama vijana wengi
Ukishaweka doni hivyo.
Ai.
wale waliachiwa mashake hapa Nairobi.
Noma.
Si ndio maana hiyo jina ilikujanga hivyo. Karianime.
Ne.
So ile shamba mliachiwa, kama mliachiwa, si imeshalimwa.
So neme ni?
Wewe unakula kitu imelimwa, wewe hufanyi kazi.
Ne kale ya neme.
Oh, ni imelimwa yani.
Hey, Karianime.
Ne.
Ni jina ya Kikuyu.
Oh. Umedhani sasa neme ni mtu anakuliwa.
Hata kuna mmoja na hizo maeria za South hapo Kariobangi South manze, ilifika mahali manze watu wakawaambia utamalizwa. Sababu unajua they have this land. Aliachiwa na wazazi but ni mlevi. Si unaelewa? Haezi fanya any investments in that area, but legally ni yake na mzae alifanya nini?
Alidedi.
Sasa wanaigawana pamoja na wale wa Nairobi, wale wa he gives them the right to use it.
Noma.
Hata fence inaweza wekwa. Wewe unauziwa na hata inawekwa fence. Unaambiwa ataweka kibanda hapo ya watchman akuchungia, akuchungiage.
Chungi yake.
So unajua unaingia box na hiyo So Karianime yako mahali tao anaitishanga tu.
Mazee umeoshwa.
So the time that doors ita transfer, yeye anapewa zake na wale watu wanaondoke.
Hata kuna watu kama
So watu wakiondokea, sasa unakuja unapatana na
Mwenyewe.
na the real owner.
Karianime anakuambia, "I'm from Dubai. This is my father's. I don't know what is going on.
Yeah.
Oh, what is going on?"
Who built this?
Wow.
Jamaa amekuwa kwa Airbnb Ngong Road miezi 4.
Mbaya.
Ukifunikwa. Anangoja utoe do.
Wewe unajua sasa unashindwa ni nini inaendelea. So he has the legal claim. Wewe uko na the fake claim.
Claim.
Fake, yes.
So wale majamaa na huyu jamaa, they are one group, but sasa kila mtu na time yake. Wale wa kwanza kwanza wa nini, and then sasa after deal imeivana.
Chakula kule.
So wale wa jamaa ukiwarudia wanakuambianga tu the best thing to do ni kuenda koti. The best.
Sasa kwenda kotini sasa hiyo ni kesi imeisha. Mtu akikwambia uende kotini.
Sasa hiyo ni kesi imeisha because so hao majamaa ukisikia tu unauziwa shamba na mtu ambaye buda yake ndiye alikuwa anaiona.
Au ni mtu anakuibia ati enda kotini jo.
Jua imeenda.
But sasa tuingie kwa gumzo. Unajua ila tukiwa naye hapa hivi hatuwezi kosa kuguza gumzo zile ambazo zinaguza kule Kayo.
Yes. Yes.
Kule Kayo FM.
Kule mlimani.
So Hilary, tunataka utupatie maoni yako kuhusu mkutano wa dharura.
Yes.
Wacha niseme ilikuwa ni mkutano wa dharura.
Kwa
Yes.
Sababu kuna picha ambaye tumeona, hii
mazishi.
Ina trend.
picha najua ndio hii hapa. Najua mlikuwa mnaiangalia kule Kayo.
Ndio hiyo.
Umeangalia hiyo picha hapo?
Maiangalia.
Watu wanasema ni mkutano ya watu wa mlima. Unajua sasa kulingana na vile sasa mtandao siku hizi watu wako wanasema they have regrouped.
Yes.
Now
Wameshikana.
Na sijui kama ushai notice. Kama nilikuwa na event kule Eldoret, kwa inaitwa Thayo na Wedo Festival ya Wakikuyu bado.
Thayo na Wedo. Niliona.
Na unajua ni pale kwa Wakale. Walianza kusema Wakikuyu wameanza kuregroup bwana.
Hawataki watu wa regroup. Kwa nini tukiwa pamoja?
Sijawahi elewa. Sijawahi elewa kwa nini. Like kwani tunakuwa na power inakaaje?
Wanataka wakae disunited as.
Yani kama sasa hii mkutano, lakini kama kuna mtu ni bamba kwa hii nikiangalia tu hii picha. Kama kuna mzee ni bamba tu the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta.
Uhuru Muigai Kenyatta. Unaona hapo nilikuwa naona ni kama alikuwa amelala nako. Kanywaji.
Unajua sasa, unajua sisi watu wa mlima lazima tutoe roho.
Hata Gachagua ndio ni ushindi wa mambo yake jo. Lakini hata yeye juzi ulisikia akisema lazima upige mbili ndio uende kazi.
Lazima. Unajua sasa
Ndio uone usingizi. Ulisikia hiyo?
Lakini yeah.
unajua Kenya inafanya Gachagua kwanza aondokee story ya Tei. Unajua sasa vile aliingia kule Thingira wa Iregi.
Ndio hiyo.
Unajua alipata huko machupa tu ndio zimebaki. Sasa
Huyu mwenye alikuwa huko. Mwenye alikuwa huko anakunywa kila kitu.
Ai.
so nikiangalia hii picha,
Ukiangalia hiyo picha tupatie maoni yao kama mtu wa mlima.
of course hapa hii picha inaongea kwa sababu for the longest time the former president amekuwa akicheza kadi zake chini ya maji.
Inaongea yenyewe. Ndio hiyo.
Na unajua siku hizi burial sio kila mtu ana attend. Burial siku hizi zimekuwa ni mtu amekufa ni wa mrengo gani. Unaelewa? So kuna yenye unye anaweza choose kutoenda, lakini ukiona hii ameenda na wale watu wanamzunguka, jua hapa iko kitu.
Sababu hapo hakuna coincidence. Unajua Lima Queen?
Hii si coincidence. Hii si coincidence.
Hii si coincidence.
Watu si wajinga bwana.
No coincidence.
Watu si wajinga.
Si coincidence.
Hamwezi kuwa ti ile tu mlengo ya opposition, united opposition ndio imekuja tu kuzikana.
Hata Linda
Kwani
Lakini sasa unajua mimi nilisikiza speech ya Uhunye kwa hii nini hiyo mazishi.
Mwananchi ilikuwa hapo.
Alisema yeye hata hajui hao watu wamefika aje hapo.
Sasa umeona sasa hiyo
Sasa bro, kwani ulisomea wapi?
Cheki.
sasa.
Ulisomea wapi?
Unajua sasa no tunaambia wale
Sasa
No, no.
watu ambao sikiza.
hapana. Hapana. Sasa hiyo ni hizo ati aje.
Sasa unataka kuniambia hakuna point.
Sasa nilikuwa najaribu kuweka point yenye
Hapo hakuna, mimi hata nilisikia tu nikacheka sasa. Imagine Orengo hakuna.
Juu alikuwa anasema hata Matiang'i, mimi hata Matiang'i nimemuonea. Hata sijui amepitia mlango gani.
Hiyo inaitangwa akili ya siasa.
No coincidence.
Kwa sababu acha nikuulize. Wataka kuniambia yeye alitoka tu Ishaveli? No, alitoka tu Ishaveli akaoga.
Kivyake.
Sasa acha niende mazishi ya rafiki yangu. So hakuuliza tu, kuna protocol. Ujue bado ni former president. Ujue lazima uulize ni nani wanakuja. Juu kama ingekuwa ni mtu ambaye hawasikizani,
Ni Wakasongo angekuja hata.
Angetokea.
angetokea. So lazima angeuliza nani wanakuja. Aambiwe tumekonfirmiwa Gachagua anakuja.
Kambo.
Hao ni watu wangu. Ndio acha niku. So huwezi niambia tu nimeonea hapa. Unaonea aje hapa? Hakuna bwana.
Si unajua Uhunye, si unajua anakunga a true representation ya mwanaume wa Mrema. Mwanaume wa Mrema unajua hajai ogopa kuambiwa ati ni mlevi. Ndio nimekunywa yako. Ai, ni nini? Kila mtu afanye kazi yake.
Sema kunywa uji, ni uji, ni uji.
Ni nini nyinyi? Ai, kuna yako imekuliwa.
Kuna bill sijalipa.
So Uhunye hajai comment story ati anachanganyi muonge.
Nyinyi jibambeni.
Ayo si ali comment juzi hiyo time ya uji ile,
Oh,
Hiyo time ni uji.
si ali comment hiyo mambo hiyo. Si hapo ndo tulianza kuita uji tei akisema walikuwa wanakunywa uji na
Oh, alisema tu. Tulikuwa tunakunywa kauji.
Kauji pale kachai.
rao.
Sasa katika hii story umeona nani hapo hivi? Na yule jamaa anaitwa Orengo.
Naona Orengo nimemwona.
Orengo sasa si unajua Orengo ukimcheki, Orengo si unajua anapiga raundi na nani?
Yes, anapiga na
Na kina Sifuna.
Sifuna na Babu.
Sifuna.
So unaona ni kama kina Sifuna wako na hii mbogi nini eh?
Hiyo itakuwa iko. Alafu najua saa hii vile Riggy G husema kwanza consolidate kura zenyu za mlima. Sasa yeye anashindanga mlima.
Mlima.
Nao Sifuna waende wa consolidate huko. Ndio sasa ikifika wakati wa kipenga cha mwisho. Niliona pastor mwingine akisema, hata si pastor, kwa hii show inakuanga pale Royal Media, ile ya The News Gang.
Yes.
Kutakuwa na political last supper.
Mahali watakaa chini wachinje mtu.
Utakuwa sasa watakaa chini na kuna mwenye atabetray mwingine.
Ndio hiyo.
So betrayal is coming very soon.
Kila mtu anajua nani atakuwa betrayed.
Very soon.
Mi hata unajua uzuri wa Gachagua ni mtu afichangi ile kitu amebonga.
Nani atakuwa Judas?
So kuna siku alisema ile kitu sasa hata tunaongelea ni mahali mtu atakuwa. Sababu serikali imeshaenda. So wana operate kidesign gava ime.
Ndio na
So sasa wana discuss nani anaweza kuwa combination gani inaweza pelekana. Sababu sasa unajua sasa hawa wanalalia pande ya I think Kalonzo, Matiang'i, wanaangalia hizo majina sana.
Lakini kadi ni hiyo. Kadi ni hiyo.
Ai, kuna kadi ingine.
Kadi ni hiyo. Hakuna
Ai, akina
Ai,
kadi.
Sifuna sare hizo wewe.
zi ya madha.
No, no, no.
Sasa usikii niliona Makwinyi alikuwa anasema ati sababu madha ati ndiye alireceive Uhunye kwa hiyo event, that is politically significant, politically speaking.
Mimi nilikuwa napiga ya Sifuna.
Hapana. Unajua kuna kitu moja unafaa uelewe. Unajua sasa mother ni kama mama wa mlima.
Ndio hiyo.
Na unajua mama lazima angalie vijana wake na big brothers na nini.
Ndio hiyo. Kabisa.
Lakini ukweli wa mambo, ile kadi inaekelewa pale. Unajua pia kuna ile
Lakini kadi iko na Kalonzo zi.
kadi iko na Kalonzo.
Kalonzo huyu hawezi saidia Sami Kioko, atatusaidia sisi wote.
Si amekuwa huko leo?
Si alikuwa
Sasa si alipata amemsaidia, hajamsaidia, ameshindwa na hiyo kesi.
unajua ni kama ile kesi tulikuwa tunaongea na ndugu yangu hapa ya huyu jamaa wetu Raphael. Ile maneno nimeona hapa, kuna vitu hata ukataka kusaidia aje bro. Hawezi kuja ugeuze contract ama ugeuze sasa yaandikwe Kioko.
Sasa si walipe Movata.
Unaelewa?
Lakini sasa si unaona their new developments, ule mama ambaye ni director wa Movata tayari ameapologize to Wavinya.
Niliona hiyo video.
Sasa ni sister.
So after kuapologize to Wavinya, Kioko is still in the hospital. Unajua kuna chain of events zenye zimehappen. Kioko alishikwa, after Kioko kushikwa akapigwa, after Kioko kupigwa kukakuwa na maandamano, after maandamano Wavinya akafanya nini? Akaongea. So after Wavinya kuongea, kuna hizo picha ameweka na ule mama wa Movata tayari ameapologize for the bad.
Niliona hiyo.
Sijui anasema ni sister ya Kioko.
So kama huyu mama ana apologize for the behaviors of huyu jamaa, unaona, and then huyu mother aseme hajalipa, unajua she has not paid, unaweza rudi tena kwa umati. Si unaona hapo ni kama unajifunga mwenyewe. Sababu you are supposed to apologize after she has given you 19 me. Sababu ukianza kusema pole sana mama, hata umekutana na sisi.
Alafu unajua sasa hiyo meeting unajua ilikuwa wapi?
Sasa ilikuwa wapi?
Kwa Wavinya home.
Si aliwaita?
Kejani, si kwa ofisi, Kejani.
Kijani.
Huyo mother mimi naona atapeana Sami Kioko. Sababu sasa Sami Kioko atakuja kuambia wasee nini na ule sasa hata huyu mother asipotoa maganji.
So hapo nauliza Jemo, sasa hapo Kalonzo anakujia wapi?
Sasa mimi kwa history yote mimi naangalia Kalonzo because huu mama ako Wiper. Yaani huu mama si ati ako mbali na Kalonzo. Kalonzo ni mtu mwenye hivi tu.
Anaweza muita amwambie wewe bwana acha kusumbua kijana.
Yaani yeye ako kwa chama yake, unaona vile Ruto akiita wase wa UDA wanakimbia.
Yes.
Hivyo tu, yaani Kalonzo hawezi jitoa kwa hiyo story.
Juu sasa hapo hivyo umesema ukweli kabisa. Sababu sana sana nilikuwa naona, unaona when it comes to kupanga siasa hiyo kidesign, mtu kama Rao, unaona vile Kasamuel kalinyakuliwa one time bila kupoteza wakati ama nini ama nini, na kakapatiwa promise. So sana sana hawa vinara, mtu kama Kalonzo angekashika akaambia fanya namna hii, 19 million na kuwa MCA ni nini?
Wewe unachagua gani? Nikupatie direct
Fanya namna hii, direct nomination na mimi ndio nakampenia.
domination.
Hivyo ndio Rao alikuwa anafanya. Unapata jamaa ametulia ana mane.
Walai.
Ukimuuliza nini ile neno si sikisha. Siasa bila na panga.
Siasa ni utaratibu.
Hivyo ndio kunaendanga. Juu sasa huyu kijana ameshaingia kwa politics.
Noma.
So the only thing
Ishakuwa political.
Sahi
because unajua when
Baadhi
nayo hata
you
ishakuwa political.
akiachilia itakuwa mbaya.
no.
Sahi ni asukume hiyo moto sasa because
Baadhi ishakuwa political.
Kalonzo angeingia kitambo sana because me I know hiyo tu, hiyo token ndio inakuanga inanyamazia watu.
Juu Kioko hajaanza kuika saa hii.
Juu hata anaweza mchukua tu.
Kalonzo kitambo.
Alianza kitambo.
Alianza kuika kitambo sana.
Na ukisikia
So hapo hivyo Kalonzo umesema ukweli alilalisha, na si kwa hii ya Kioko peke yake.
So
Kuna vitu zinakuanga zinafanyika huko hivyo area za Ukambani, Kalonzo Wagambe bado amelalisha.
kama juzi, I wish naweza pata hii video. Ilikuwa Kalonzo kama wasee waliwatch interview yake na Jeff.
Yes.
Ulicheki Jeff akimuuliza kitu amedo for 4 years, for 40 years kwa politics.
JKL.
Alizunguka akazunguka akazunguka, umeona vile nimesema nothing, hivyo ndiye alijibu. Yaani unajua hata afadhali angesema free education, ashikilie zile za Kibaki zenye waliduingi.
ama aseme ameshikilia baba. Unajua pia ni kazi.
Unaona ama
Unajua baba pia kuona yeye ilikuwa kazi.
Unaona kikuja kwa mambo ya ukabila, I will tell you the truth. Because hii ya Kasmuel nimekupatia example, because the politics that Rao alianza kucheza na Kasmuel Ni hizi ni brains hatuwezi kubali ziende namna hii, lazima tutazimenta. So story ya huyu Sami Kioko ilikuwa inaingiana na story ya Wakamba. Hauwezi ukaitoa. Hauwezi ukaitoa. Si unaona kila mtu anasema Kalonzo wako wapi? So hapo Kalonzo hajawahi kushine na moment kama hizo. Kwanza anakuja anakuwa savior. Unaona Sami Kioko kwanza anakuja anamaliza hiyo story, anamvalisha mpaka vitu za Wiper. Hivyo ndio Rao alikuwa anafanya. So unaona Kasmuel bado anavanga vitu za ODM na Rao alishaka choka.
Alafu unajua Kalonzo angeshai
Anapatiwa kaposition mpaka anaanza kuingiza tuganji, mpaka tu MC tu event wenye Kalonzo yuko anaitwa, hapana hapana, sasa patieni nani?
Sasa
Sami Kioko.
Kweli by the way.
Sami angeanza
To seize the moment.
Alafu sasa anakuja anatulia.
kunini?
And then si unaona kama vile nani Kanyari alifanyia Naipei. Wao amemkamua mpaka imefika mahali.
Huyo by the way ni hivyo.
Ni hivyo. Lakini saa pia unajua unaweza angalia, well, Kalonzo kama msee ni sawa, yeye amefail, but pia timu yake ni team work.
Imefika mahali.
Because Kalonzo kama ni kushine na hii story, angeshine na hii story karibu over 3 months ago. Siku yenye Sami alikuwa analia kwa Obinna. Hiyo siku Obinna alicallingi Kalonzo. Kalonzo tenje yake ikugo through. Obinna akamtext akamwambia yeye ni aje nini na nini na nini kwa wewe nipigie. Kalonzo akatext Obinna akamwambia ndakuvutia kesho Mangware. Hapo hapo show ikiendelea, Obinna akapata text from management ya Kalonzo. Inamwambia mazee sasa hizi ni gani jo, wewe unatupita bana, acha kutu hivyo ndio walikuwa wanamwambia hivyo, yani kwa hiyo messaging yao, acha kuenda hivyo direct, unafaa ujue ni mtu ako na team na nini na nini na nini.
Cha kutufunika.
Na Obinna akapiga ngaranta hapo hivyo.
Yeye alipiga direct na so
So sasa tunajua wanataka wapitie kwao sasa ndio wajue kama itafika kwake ama haitafika. So the next day hatukuwahi jua kama Kalonzo alipiga nini. So now that Kioko hajailipwa, Kalonzo tenje yake alipiga vile amekuja juzi sasa.
Alirespond ama. Lakini pia
Si nimemuona jana ndio nimemuona kwa kitanda ya hospitali.
unafaa uelewe, saa hii keja yako ikachomeka hapa saa hii. Ikichomeka hapa, hiyo sio news. Itakuwa ni story yako personal, ulimess na jiko, ulimess na nini. Lakini area yote ikiban, kila mtu anakuangana, political leaders watakama hapa. So Kalonzo aliwaitia moment ya political moment.
Oh,
Una get?
Hapana, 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 hajaikamua, hajaikamua.
A political moment. Si tunasema hajaikamua, lakini ameingililia kipolitics. Yani amekuja kama political savior.
Oh.
Ni kama story ya Raphael.
Lakini sasa si unajua nani huyu Kioko bado hajabonga.
Unajua sasa hahitaji kubonga. Yeye Kalonzo yake kuonekana hapo. Sasa, unaona maswali sasa Jemo anauliza ya huyu wa Wavinya Ndeti yako kwa chama yake.
Oh.
So isha make statement ya Kalonzo political pale Ukambani.
Na sasa ndio hii tunaweza msema ndio hiyo inaweza kubali vile mmesema.
Unaget?
Na ya Rao hakukamua pia ya Rao. Ule jamaa alikamua Rao ni Ruto.
Sasa unajua naye Kalonzo
Juu hapo kila mtu alikuwa anazusha mpaka kwa YouTube. Mbona Kalonzo na ndiye alikuwa in fact mpaka in fact hata mafans wa Rao huko chini walikuwa wasema bana Kalonzo kukosa
alikuwa mtu ya baba. Mi ona
Ya Kalonzo zik.
masisi ya baba.
Hiyo tiketi ya Kalonzo ina sleki.
alafu mi ona
Alilalisha because ingekuwa ni mtu mwingine anakuambia kama Sifuna. Anangeleta mpaka maandamano Kisumu tao. Sasa nimekatazwa kwenda mazishi mpaka sasa ifike mahali.
bas mi ona Kalonzo is more ushaona ule mtu amelelewa is more diplomatic. Ushaona si ule mtu wa si problematic, si mtu wa kuzusha. Hata for the very first time ni ile video ya juzi, hiyo ndio tuliona sasa Kalonzo amejaa.
Ile video ya juzi, You have never seen me this way.
You have never
Una get? So Kalonzo mnafaa muelewe ni ule cool kid wa yes, si wa vurugu. Mimi I can handle the things the right way. Ni kotini ndio iko toda. Hata ukisikia talk zake huwezi compare talk yake sasa na Sifuna.
Oh.
Sifuna nini? Nini?
Ni kuzusha.
Lakini yeye sisi we are saying President William Ruto hivyo.
Sasa
Yaani
Lakini Sifuna juzi, si juzi ama ni jana we aliendea yule governor karibu hata mbebe. Si alimbeba juju?
Lelete.
Sifuna anasema huo ndio hero.
Lelete.
Oh.
Kalonzo yake
Nakwambia sisi sasa ndio maana tunasema si ndio Sifu.
Oh, Kalonzo ni oh.
Sababu pia sisi huo governor tunaona amekula mingi sana. By the way.
Lakini hiyo Sifuna nayo ilikuwa mbaya. Ingia hapa tuko.
By the way, no, no, majenzi, no, unajua sasa mimi najiweka kama Gen Z. Sababu Gen Z is a
Sisi, sisi.
Bro, ukisema ni Gen Z mimi nitasema mimi ni nani?
Sisi majenzi sisi.
We bro, we ni baby boomer. Ni ama inaitangwaje?
X, yeah, Generation X.
We ni bro. Unanyoa mvi huku unatuta.
Ngozi imechoka, imekatwa, ilianza kukatwa na makasi ya Naset ni.
Umeanza kukunja hema kwa uso.
So sisi kama wazee wa kazi, wacha niweke hivyo.
Naweza iweka kama sisi ndio Sifuna.
Hapo ni sawa.
Sisi ndio Sifuna.
Yeah.
Sisi kama spirit ya sisi ndio Sifuna. Hatutaki kuona governor amekula pesa akiwekwa, eh?
Mazee.
Unaona hiyo kudherekwa dherekwa. Kuna watu wanasema ndio hiyo. Hiyo imetosha. Amelearn lesson, amejua sasa.
Huko na wale wa oye oye, this is not right.
Wale wa Samburu ama?
Niliangalia.
Ne, ule ni Leleti ama ni aitwa juu governor.
Leleti.
Holelelate. Leleliet.
Oleliet, eh. So but tu nataka nikuulize hii story ila kuna huyu jamaa anaitwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro and Thika MP, they buy KQ shares amid
Ndindi Nyoro. Ati Thika MP. Si wa Thika. Ndindi Nyoro ni wa Kiharu.
and no, sasa wanasema Ndindi Nyoro ndio ameweka jina yake.
Ndindi Nyoro and Alice Ng'ang'a.
Thika MP hawajaweka jina.
Oh, Alice Ng'ang'a.
Alice Ng'ang'a. Buy KQ shares amid investor deal talks.
KQ yenye iko na deni ya sema alienda loss ya how many billions?
Yes, ilienda ya hasara kubwa sana. Ilienda hasara kubwa sana.
I think for the first time wali make profit.
Nani?
KQ.
KQ.
I last year financial year.
Ah, we bro, uko Singapore tayari?
Ai.
Ndindi Nyoro, the MP for Kiharu, is now the second largest individual shareholder of the listed airline, following his purchase of 10,396,251 shares valued at 49.2 million.
Ati shares ngapi?
Alinunua 10,396,251 shares valued at 49.2 million.
Ai, wanataka kusema ukienda na 60K.
So unaweza fanya hivi, hebu divide tuone share moja ni ngapi, because it looks like share moja inauzwa bei rahisi sana, si ndio?
Hata si nataka kujua, so ukienda na 60 million wewe ndio unakuwa the biggest shareholder KQ.
Ati
Ndio hiyo eh.
Hiyo si ni do kidogo.
So
in terms of shares.
60 million. 60 million si do kidogo.
Okay, I think it is being valued because ina make losses.
Hebu acha tuone.
So unaona Kenya Airways reported a net loss of 17.12 billion for the 2025 financial year.
Juu KQ ndio Haya, so now hiyo inatuleta to the next big conversation.
Oh, okay.
Big question.
Governments all over the world huwaga zinagonga kampuni ikufe, iishe value, wainunue kama inakufa, alafu waifufue na pesa kidogo, sababu wanajua value yake ni way too high.
Nakufa. Yes.
Nitakupatia example na Kenya Railways. Unaona hiyo kampuni unajua ni kwa nini inakuwaga inamulikwa namna hiyo? Si ati sababu watu wanataka ku revive mareli, sababu hiyo ndio iko na the biggest land in the CBD. Uko na rada hapo eh? So ukichukua hiyo kampuni umepata access to the land, na imekuwa ikichezewa mbaya sana, imekuwa ikichezewa chezewa mbaya sana. So hii ya Ndindi Nyoro inaweza kuwa maybe we unaona ni kama is it normal mtu kununua kampuni na kufa we ila eh?
It's not normal. It's not normal.
Eh, so unaona 17 billion in losses na wewe unaekelea 49 million.
Unakufa. So una rescue, ni rescue mission.
Why? Why? Ama ni mpango mko nayo, mkishakuwa mimi ndio mashareholder, mkishafanya mimi sasa ikuwe ndio the most profitable.
Sasa muhimu.
Ndio itakuwa the biggest profitable company.
Sababu au majamaa si wako na monopoly KQ, si ndio?
Of course, wako na monopoly.
So wasi wako kwa monopoly ni kama saa KPLC kwenye bado Dende ndiye ako na nini kibao.
Ndio hiyo. Ndio bado Ndindi Nyoro ndio ako na nini kibao. Alafu Ndindi Nyoro sasa unajua na yeye ni mtu wa Mrema. Na Mrema ni watu wa one term. Kulingana wamebadilika.
Mlima iko hivyo. Iko one term, ni one term.
So wakiona mtu wanapiga deal na hii serikali, lazima maswali wajiulize. Ndio hata ukiangalia kwa hii historia hii nation, maswali mingi iko hapo. Huyu ni mole ama ni nini?
Hata hiyo story ya huyu jamaa mall, hiyo label kwanza kama si yeye haizi toa mazi. Hiyo label ya mall hiyo after kununua hiyo KQ, because mtu mwenye ana support Gachagua hawezi uziwa hizo shares hizo.
Mi kulingana na mi siasa yenye Ndindi naona anapiga. Unajua is a young politician, very ambitious, very sharp.
Yeah. Aha.
By the way, mahesabu zake, kuna hesabu niliona akipiga ile time alikuwa ameitwa pale kuongelea vile share za Safaricom zinauziwa Vodacom, Vodafone.
Ndio hiyo.
Ukisikia hesabu huyu jamaa anapiga ni mtu ameenda shule.
Ni mtu ameenda shule. Oh.
So ni mtu mwenye anapiga, unaona ile anaangalia, hebu acha nione hii mchezo itaishia wapi. Ni ule msee mwenye hataki kumake blunder. Kama vile tulikuwa tunaongea naye hapa, kuna ule kama umeamua uko two term, uko two term.
Yes.
Utukananwe ufanye nini? Kama uko one term, uko one term. But yeye sasa anapiga hesabu za sasa nikisema one term, alafu
Au majamaa
Si alafu Ruto atatoka.
Ambition yake maybe si, unajua kuna watu inalingana na ambition ya mtu. Sawa? Kuna mtu anaona nikisema hii kama for instance Sifuna sahi. What happens if amesema one term vile amezunguka hivi na anataka kiti ya Nairobi Senator? Unajua Nairobi nayo inakuanga na mambo yake.
Ndio hiyo.
Akose kiti, what will happen?
Ah, ni ngumu Sifuna kukosa.
No, what will happen? Ni vizuri kuuliza maswali mengine.
Ni ngumu Sifuna kukosa kiti.
No, sijasema hata.
Ah, bandu bosi, unajua kuna vitu.
Usitoe hata example.
Unajua sasa mtu akianza
Kuna mambo sasa.
Nani atamtoa?
Ati sasa Jalas.
No, ni swali nauliza bro.
Okay, I don't know vile inaweza happen, lakini anaweza kosa point zake zinaweza anguka mbaya sana.
Si ndio? So the same thing na Ndindi. Ndindi yeye kwake amedevelop. Sawa?
Kiharu.
Huko hata hana hata sidhani kuna mtu anaweza jaribu.
Hana mpinzani pande hiyo.
Mpinzani utabishana aje na mtu anaweka mashule kabro?
Oh, sawa sawa. Hapo ni ngumu.
Utabishana aje?
Because sasa unajua ataanza, umeona kasi yako.
Kazi yake ishamuongelelea.
Unajua? Inamuongelelea.
So yeye lazima acheze safe ya. Hata sema ako one term ama two term, ataangalia juu unajua nayo mlima kushift nao. Mlima mimi naionangia 18.
Yaani watu wanaweza shift mbio.
Kushift. Mlima. Ai.
Watu wanaweza shift mbio.
Bora ulete ile unaleta gapi? Usiku tunaongea hii lugha. So
Kwa hivyo wanaweza kuwa wanatuambia one term, kumbe ni racket.
Sasa unajua ukitaka kujua inaweza shift, wewe umecheki saizi vile wanapenda Uhunye. Na Uhunye hiyo time 2022 hadi kumcheki.
Akwende amalize hete.
Dynasty.
Unajua Gachagua alikuja akaambia Mbogi aje, huyu jamaa amekuwa beshte yangu miaka 20 na Kasongo alitukosanisha miaka 3. Sasa anauliza watu wa Murima, ile 3 na ile 20 ni gani mingi?
Ni gani mingi?
Hizo mahesabu Gachagua sasa anaweza pigisha watu sasa.
Haya. Angalia shift ingine ya mlima ya the deputy president. Kindiki.
Kindiki.
Ujue kuna possibility, kuna possibility, kuna possibility.
Bwana Soprano.
Ruto hata mchukua te.
Hata mchukua tena.
Hivyo hata ndio kuko.
Sawa?
Yaani hivyo ndio kuko.
Haya, watu wa kule mlima si walikuwa wanasema wageuze waanzishe mlima ikue kuna Mount Kenya East na West.
Na West yes.
Sasa wale wa kutoka Meru kule si wameanza kusema kama hatakuwa Warembirai, kama hatakuwa Kindiki,
Hatutakubali.
kama Kindiki hatakuwa kwa ndebe one term.
Kushift ni ngori.
Ujue ako two term.
Na unajua huko watu wanasemanga wakiwa wako jaba.
We.
Wacha vile Ruto anaongea ati yako jaba na hayuko jaba.
Ai. Huko ni serious business.
Huko ukisikia mtu anakuambia hiyo ni jaba. Si ati nini mchezo.
Warai Ndio. Ni jaba ya ukweli. Ako hapa, ako Handers.
Akwana, unaona
Unajua tumekuwa tukiangalia hii siasa na tumeanza kuona vile wameanza kupeleka Kindiki wetu. Unajua wanaona Kindiki wetu kama hata kuwa kwa ballot, haki ya mama. Walai birai one time.
One time, one time. Kushift rapture ni
So hizo siasa zishaanza.
Ai, lakini Kindiki yako mahali pabaya sababu there is no way Ruto anaweza.
Eish, we. Ruto atamtema.
Ruto hawezi enda uchaguzi. Juu huyu jamaa Gachagua amemgeuza drum.
Mbaya.
Anamwekelea mangumi nakwambia.
Wewe Soprano wewe.
The only way anaweza survive ni Kasongo mwenye wataingia naye amuimpeach, amrudishe.
Huyu jamaa Gachagua anaweza ngara.
Nani?
Inaweza kuwa ticket mbaya.
Mwenye wataingia na Kasongo amuimpeach, arudishe Kindiki. Hivyo ndio Kindiki kanaweza penya.
Aje.
Hakuna.
Si vile tu alitoa Gachagua, yani ndio nasema hivyo tu ndio wanaweza penya.
Ai, ni ngumu.
Hakuna.
Ngumu, ngumu.
Chances za nani mimi naona tu.
So anaweza chukua nani Kasongo?
Kasongo.
Si ana shift kutoka kwa mlima.
Sana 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 tu itakuwa na huko Western.
Mlima achukue nani?
Western, anasema ana shift kutoka kwa mlima sasa.
Achukue nani?
Western ama nini?
Atachukua nani? Nani? Nani?
Nyanza.
Western unajua Western iko na blanda moja kubwa sana.
Nani?
Western iko na huyu jamaa mwenye anaitwa Edwin Sifuna. Unaona? For the first time,
Kuna George Natembeya
Na ule watawe pia.
Western Kenya iko na kiongozi ambaye ako strong mashinani na ako strong kwa city.
na Nairobi. National politics na regional.
National politics. Sasa hata siku hizi mimi hata nikitembea natembea kama niko careful sana. Sababu unaona unataka aje wewe? Unajua nani ndio wanaweza kupitisha serikali ama kuangusha? Hata anasema ati mlima mlima kitu gani?
Sisi.
Aya, aje.
Sisi ndio Sifuna.
Ngoja mtaona tsunami ile nitakuja. So sasa the thing is the unity of Natembeya na Sifuna.
Hiyo Kasongo lazima make sure kuna mtu mmoja kati ya hiyo mbogi.
Hiyo ni solid.
Hapo hakuna mtu atachukua, hapo hakuna.
Na sasa ni nani? Atachukua nani?
Sasa si unaona sasa juu Weta niliona hata na wase wanamchongoa kule kwao. Anachongolewa sana kule kwao. Ama DVD hata Ocha aliachanga kuendanga huko hizo maeria.
Ah. Ah.
Sasa pale Western mzee nakwambia ni mambo bad, ni mambo bad sababu
Ni noma. Ni noma, ni noma.
Kasongo huko labda achukue akina wa Munyinyi, kina wa Wycliffe Wangamati.
Eh? Hao hawezi.
Au Paranya, Paranya.
Ah.
Paranya kwanza ni kudila talila mambo ya familia ama
Oparanya siku hizi unajua hata akiongea hata usikia anasema nini.
usikii.
Ah.
Mchichi bata
Speech imenini?
Na sasa ndio nasema sasa watu wenye wamebaki na kanguvu kiasi ni akina Gladys Wanga, na wao alibuiwa tena juzi.
mdembe chicha mdembe. Wanga ako na kanguvu gani?
Nasema ikianza.
Wanga ako na kanguvu gani? Wacha kwanza linda mwananchi tuwe ifike Kisumu. Unajua huko ndio haijafika. Unajua babu anangojea kutangaza ufalme pande ile mbaya.
The king.
Sababu sasa ile ni ngome ya babu na babu anataka kuonesha Ruto kile kitu umefanya area hiyo ni useless.
Ni zero.
Null and void.
Ni null and void, sikudanganyi, ni null and void. Sababu sina kushow hiyo story ya nini Kalonzo kukosa mazishi ya nini haiku go down poa na mafans wa Rao.
Noma.
Sababu mafans wa Rao Kalonzo alimiss opportunity kabisa because angetoa drama zijuani, angetoa Kasongo hapo.
But then how did he miss it? Alimiss aje?
Kalonzo hakwenda mazishi?
Hakuishianga mzee, hukumbuka hakubonga.
Ama alienda hakuongea? Alienda, Kalonzo alienda.
Kuenda alienda.
Alienda lakini hakubo.
Sina
Yaani alizimwa, ndio najaribu kusema alikuwa nazimwa.
Oh. Yaani aliambiwa hii si ngome yako.
Angekuwa ni mtu kama Sifuna hivi.
Ah, huko angevuruga.
Unaona? Mimi nakuambia ingekuwa ni no.
Nguvuruga. Nyinyi hamjui baba, mimi ndio najua baba.
Hata Kalonzo angejikirikisha tu. Kisumu Tawa aseme sasa mimi nataka niongee tu na nyinyi sababu huko nimefukuzwa na nani?
Ah. So nilikwambia Kalonzo si wa hizo.
Ay, Kalonzo ni pole pole tu.
He's a diplomatic fella.
Hata sasa diplomacy sasa si unachiki ngori.
Unajua sasa
Unaweza kuwa diplomatic kweli ukideal na watu wenye si diplomatic.
unajua
Sasa ukidili na Kasongo, diplomacy inakusaidia wapi?
Hakuna cha diplomacy mazee.
unakuwa tuna diplomatic license.
Kasongo hataki diplomacy. Hapana.
Diplomatic visa. Yaani unajaribu kujirestrain. Unajua?
Unajaribu kujirestrain. Na nataka turuke kwa story nyingine hapa ambayo unajua tulikuwa tumeongea story ya huyu madam. Aka ni kadem ambao kanaitwa jina yake wameweka hapa kweli. Kanaitwa Tunanoi.
Au huyo mjane?
Naitwa tuna
Wacha niangalie jina yake kama ni Tunanoi.
ndio hiyo.
Ni Tunanoi?
Ah, Tunoi.
Anaitwa Naya.
Nayanoi?
Nayanoi Ntutu.
Nayanoi Ntutu.
Oh, ni Anoi Ntutu.
Nayanoi Ntutu ni msichana ambaye alianza kutrend sababu ya urembo. Na alianza kutrend, unajua huyu alikuwa hidden treasure ya Ngeno.
Johana Ngeno, the late.
Tulikuwa tunashindwa Johana Ngeno anatoa wapi confidence? Unajua mwanaume mwenye anatandika mwanamke ukiona mwanaume ako na mali safi anakuwa na confidence sana.
Kumbe ako na mali safi.
Hata huko wanaume wengine kama sisi.
Lakini unajua
Unauliza nini mnafanya nyinyi? Watu wanapendwa huku. Naambia Johana Ngeno, tafadhali tunakuomba. Kuwa na heshima kwa single boys.
Na Anoi Ntutu. Na Anoi Ntutu.
So Nayanoi Ntutu amekuwa appointed na CS Kabogo.
Yes.
Amekuwa appointed kama katika ICT Authority Board.
To the board, to the board,
ICT Authority Board.
Ai, wamekawia.
To the Board of Information and Communications Technology Authority.
Mi hata
Yes.
Na nini amemuappoint
Umemuona pale?
Unaona pale.
ama unajua Kasongo,
Kabogo. Ni CS Kabogo.
Kabogo.
najua ndio sasa unajua Kasongo ako na ukidedi tu hivi bibi yako, si ulicheki Rao alimpatia wife mboka, ule Cheptumo pia wife wake alipatiwa mboka CS gender.
Hapana, ni CS Kabogo. Oh.
Pia kuna mjane mwingine mwenye alikula tu rahisi after mzee kuuma pamba. So huyu ni mwingine sasa. Kwa hiyo nini. So
Sasa si kuna watu wanasema hiyo ni much better than ku run for MP.
MP angetoboa.
hakuna much better.
MP unajua hii, hizi mimi nasema hizi ni zile za, ni kama zile doctorate.
Hakuna.
Shono ile umekuwa Dr. Rapture lakini hujasomea.
Yes.
So hii ni ile honorary.
Honorary.
Ni ile tu nani?
Sina nini engineer?
Nayanoi.
Take a wild guess.
Ai.
Nani?
Take a wild guess.
Oh, engineer,
Ai. Si engineer mkarabati.
So unaweza pata hii, so hii
Alipewa honorary.
Chuo ikakata hiyo mambo.
Nayanoi ni ile ya we kuwa unajua umewekwa kwa board.
Yeah.
Unajua kuwekwa kwa board ni kama ukue board wa shule.
Lakini unajua at the end of the day sisi taxpayers tunaangalia uko kwa salary.
Uko kwa salo. Kuna mtu mwingine mzuri zaidi anafaa kuwa kwa hiyo board. As in ni kama hiyo board.
Sasa
And then remember ICT, it is something ya ku majenzi.
Unajua ni kitu ya mavijana.
Na hiyo unajua hiyo ndio especially mahali tunaelekea kwa siasa, hiyo ndio ministry inakuanga na hii ukarabati.
Inakuwa na ukarabati na unajua si ndio?
Huko ndio Msando alikuwa?
Na ndiye alikuwa na funguo.
Na unaona vile hatujakuwa tukifurahia moves zenye Kasongo amekuwa akimake hizo area.
Sava.
Sababu kuna huu ambaye ni nominated senator anaitwa Karen Nyamu. Ako na bill. Unajua ni bill ya nini? Control AI. So Kasongo ako na maneno na hii ministry ya ICT
Hiyo bili ya nani inaenda aje ya Karenzo?
ya Karenzo. Wacha nikusomee.
Ah, alicontrol AI.
Hata amei-explain. Anasema AI inaharibu.
Inaharibu nini?
Ngoja nikuoneshe. Ina AI ali explain. Mimi unajua nilimsikiza sikiza kidogo nikaona
Inaharibu nani?
Sasa Karen yeye mwenyewe aliharibu ndoa, sasa AI inaharibu nini?
AI tu.
Ngoja usikie.
Way of looking at it. No, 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 that's a very simplistic way of looking at it, because the AI practitioners sometimes are very big companies where 5 million is very little money. We are actually trying to see how we can classify so that when it's an individual, a 5 million can apply. And when it's a corporate, they could go against our provisions in a bigger
Unamuelewa kitu yote anasema?
Hizi yaongei stories za AI.
way than
I think ni kwa hii video anaongea hiyo mambo labda, ama labda ni huko.
I think story zake ni
Oh, ni AI ni hiyo.
Labda ni huko mbele.
yake
AI could disrupt the education sector in Kenya, says Karen Nyamu on the controversial AI bill she sponsored. The bill includes fines of up to 5 million or prison terms of up to 2 years for violations related to AI use.
So AI una violate aje mpaka ina affect watoto wa chuo?
Sasa hapo ndio sielewi. Si hapo ndio mahali sikumuelewa sababu AI ililetwa to make things.
AI hata inafaa kusaidia masomo ikuwe better.
Si ndio? Inafaa kusaidia masomo ikuwe better. Nilikuwa na make jokes juzi, nilikuwa na make na jokes juzi hapa hivi za kuhusu homework. Nasema homework sasa iko irrelevant. Sababu huu kijana anakaa anaingia ChatGPT one time. Unaona sasa, unashindwa sasa ni nini sasa amekuja kutestiwa sasa. Na ni kuharibu sasa kila kitu sababu kuna kitu unashika rada, ni kusoma pale.
Mpaka mawe inakusolvia kila kitu.
But sasa ni masomo inarestrictiwa tu shule.
Ai ai ai.
Ukienda home ni hivyo.
Ai.
Nilikuwa naambia Jemo hii biashara ya homework imepitwa na sasa mimi kama mzazi nimenunua simu.
Imepitwa na wakati.
Nitamnyang'anya saa ya homework kama unataka nifanye namna gani? Sababu nikirusha jicho pale naona ChatGPT ndio inafanya maneno. Yeah, AI imekuja kusaidia kila kitu.
Hiyo ni noma.
Kila.
Kusaidia kila kitu. Na in the near future itakuwa hata hizo exams. Watu hiyo wana cheat na AI.
Kwani saa hii campus ni aje?
Wana cheat na sio ni mambo na mchezo ama nini?
Graduation na uoni ni congratulations to ChatGPT, thank you so much ulinisaidia.
Yeah.
Iliokolea.
Yeah.
Okay, maybe mimi maoni yangu inaweza kuwa tofauti.
Ah.
Maybe ako na point in terms of education sector. Juu sasa kama utasoma na AI, ukienda pale OC bro, unataka kupigwa surgery, si daktari atakupiga na AI ama ni masomo yenye amesoma huko?
Hapana, sasa sikutakuwa na ile experience kutoka wako.
Ndio nasema, si unaona hata kwa system yetu ile 844. So wewe ni wa 844. Bado hiyo system ilikuwa na sasa tulikuwa naita mia Kenya.
Ya Kenya kudanganya.
Mwa Kenya. Sasa imekuja imechange. Majenzi wanaitaje?
Sisi tulikuwa tunaitanga mzuka but ni Mwakenya tu, Mwakenya ime
Mzuka, si unasema yani majina vile imechange. Sasa unajua umekuja AI. So unajua mtoto hatakuwa na si knowledge ya ku stick kwa kichwa, ni knowledge hapo hapo saa hiyo saa hiyo.
Sasa okay, wacha mimi nijibu hiyo. Masomo mahali penye inaelekea, watoto wafundishwi hizi course zilikuwa za kitambo, hizo ndio wanaweza jibiwa na AI. Wanafundishwa about AI yenye, for example,
Bas. Now you're talking.
kulikuwa na kesi kule Amerika, wanamuziki wanaona kitu inaitwa Rukongo, sababu AI music,
Inaunda, niliona.
mtu anakaa chini amenona, hata ana sauti, anakutengenezea rekodi ijai sikika na inakuwa hit song.
Yes.
And then people wanaanza, kama kuna song fulani ilikuwa imeita hapa hivi juzi, Papa Ute.
Ile papa ute ile. Ute papa
Papa,
Yeah.
ute.
papa ute.
Hiyo si ni AI? Ni mtu
Wala.
Ni yeye.
ai. Na kuna ingine imetoka pia SA juzi, imeshika mbaya sana. Watu washaenda, "This song has been removed by Spotify. It is AI." Watu wasema AI namna gani? Na imewekwa mpaka jina ya msanii. Msanii gani? It is a made up artist. Unaona?
Eish.
Ni AI.
Eish.
Ni mtu amecome up na identity ya an artist that does not exist, but he is a musician. Unaona?
Na nasikia mpaka sasa imefika mahali mpaka comments. Wacha zile unajua ngati hizi comments ni bots, zile wanabaingi.
Yeah.
Ni watu real, yani zinakaa real. Kama ni wewe umepiga na Kiswahili, comments pale ni like, hey, muziki noma, ni kali.
Ai.
Walai.
So mtu akiingia eyes jua
Ah ah.
Huwezi jua hii kitu ati ni AI. Yenyewe ni mbaya.
So wanamuziki walikuwa wanasema sasa ni nini? Ni kututoa mboka ama ni nini mmeamu?
Hiyo atatoka. Hiyo atatoka.
Sababu sasa
Juu manze umewekelea manze studio, umewekelea video.
umewekelea studio hawa akina nani wanaitwa namna gani, these people who do science fiction. Unajua sasa hiyo Africa we are not very big in those movies. Unajua hizo movies za science fiction. Hiyo sasa unaitandika na AI mbaya.
Ah, sasa
Hiyo science fiction zile zilikuwa tunaona tukiwa watu tunaonyeshwa vile kuna kaa na huko space, unazikumbuka hizo?
si niliona movie mzima hapo. Building vile.
Unaonyeshwa moon vile kuna kaa.
Sasa ni msee tu hapo tu mtaani anaunda movie mzima.
Ai. Hiyo jamaa wanatakutandikia
Kwanza kuna account ingine iko TikTok inaitangua Cathedral of Nonsense. Sijui kama umeiona.
Ah, hiyo naijua.
Umeicheki?
Naijua huo chali.
Umeicheki ila?
Ah,
Yeye
Acha nikuonyeshe.
si.
hutengenezanga AI. Kuna moja alitengeneza ya kina Sifuna. Hata nilishare. Asi ya kina Sifuna, Sakaja.
Cathedral of Nonsense.
Cathedral iko wapi?
Cathedral of Nonsense.
Cathedral.
Cathedral of Nonsense.
Anatengeneza AI ya Kenya.
Nani mbaya zina
Ala.
Na ni mbaya sana.
anawafanana. Kwanza anaanza na disclaimer Cathedral.
Disclaimer. Kama sasa vitu kama hizo I think ndio Karezo anataka kuzuia, because now when you use art, because yeye anatumianga art kuonyesha hawa majamaa vile ni wabaya.
Acha nikuonyeshe. Shika, unaweza angalia tu yoyote kwa hizi amepina. Na ina nini inachangamuka. So Karenzo hiyo bili yake.
So education vile nilikuwa nakwambia, they are supposed to teach the children how to use AI. Hiyo ndio education yenye tuko. Sababu zile masomo zote tulikuwa tunafanya, hizo masomo zinaanza kukaa useless.
Ma theory.
Wamesema wata introduce AI as a medical. Zile unaiuliza tu, unaipatia symptom haraka haraka, inakutuma kwa pharmacy. Sasa watu wanasomea daktari ya kazi gani? Kama mtu anaweza tengeneza AI kama hiyo, feed all that information, because unajua ni kufeed tu hiyo information.
Unaiprompt unaambia mimi nasikia hivi na hivi na hivi na hivi, nakwambia ende umeze hii.
Na unajua sasa imefika mahali majuu unasikia watu wanaweza chukua the entire nini medical data ya America afeed kwa nini app moja na impatie kile.
Ah, Eish. AI ni noma.
So unaona makazi kama za law, hiyo ya madaktari, journalism nini.
Noma. Daktari, pilot. Mapilot pia ita AI.
Hapana. Hapana.
Ah, kuna watu wanakula rahisi, watu kama machokora.
Hapana, pilot.
Sasa chokora AI inakujaje? Watu tu AI hata wakiona ikiendelea wase.
Machoko, you are just chilling, bro.
Ai, machoko si unajua kwa choko cha kona gamu hapa ati.
Kona kama hapa.
Unasema ati AI itaninyang'anya kazi. Unasema AI itaninyang'anya kazi. Kwanza anakuchekelea. Mnapenda kuipima watu sana.
Pima watu wazimu.
AI inapita na watu kwanza sana sana now when it comes to hizo film. Hizo unajua
Ah, film. Asi tumeisha. Sisi tuko hiyo line ya usanii.
wapo, unajua ma producer kuna saa walikuwa wanakalianga mtu chini wanamwambia, unajua sasa acha nikuambie sasa.
Manze
Kamera wa kwanza sasa, editing kwanza, ye.
editing manze ni kazi.
Sasa watu watengeneza mayai, unaweka footage ndugu yangu inakupangia footage mpaka watu wanashindwa ni aje.
Sasa tukirudi kwa huyu Nayanoi Ntutu. Huyu hebu acha nitry kuona kama anaweza kuwa na any background yenye ya IT.
Background ya education. Wacha tuone. Sasa
Sababu pia unajua tunaweza kuwa tunasema amechukua juu ni mjane na pengine CV imeshindanga hapo nini ICT natafuta kazi.
ujana wake imemsaidia.
Ujane kamsaidia. Ni Ntutu CV.
Ah, biography. Yeah.
Iko wapi? Aitwa Naisula, inanipatia Naisula Leisuda.
Ah, huyo ni senator.
Pana. Mimi nataka inanipatia aitwa Nayanoi. Nayainoi.
Ndio hiyo jina tena ukisema huku kwa Wakikuyu ina sound vibaya.
Anaitwa Nayanoi.
Sasa wenyewe hata alikuwa anasema
Nayanoi.
Ni Nayanoi, Nayanoi
Tunoi, niliona Tunoi nikashindwa.
Ntutu.
Ntutu.
Johanna Ngeno wife. CV inanipatia Naisula Leisuda. Jua kama damu naweza pata kametengeneza ma applications. Kwani nipatia Beatrice Ngeno ama Beatrice ni mwingine?
Ngoja mwingine.
Oh, kwa hivyo Ngeno alikuwa amejituma.
She's a trained lawyer.
Oh, aha.
Naona hapa trained lawyer. Hivyo she's a trained lawyer with a focus on women rights and advocacy. And of course, sasa ni daughter wa governor wa Narok.
Patrick Ole Ntutu.
Oh. Aya.
Ujui?
Budake ako na kakitu.
Kwani budake alisema hata iolewa tena.
Oh.
Sasa kwa hiyo hiyo ndio mwisho ya nini yake.
Ni dema mtoka mahali kuna kakitu pia.
So as of April 2026. Oh, sasa ndio hiyo appointment. She serves as the ICTA.
So hiyo background sasa hiyo ya law, kama atakuwa anaenda kutetea
So you are a lawyer. Ya law. Sikutetea haki za hizo AI.
hizo mayai.
Wacha tu tuone, unajua ni mzuri tu apate mboka.
Oh.
Unajua at least she is young na hatujui what she can offer.
Kutetea haki za AI na wacha
Unajua inaweza kuwa maybe tunamjudge tu, unajua sasa kama wanaume tunaona manze kamewekwa pale kukuliwa, na unaweza pata si kadem kamewekwa pale kukuliwa, kamewekwa pale, unaweza pata kakona,
I mean judge because the manner that amepata nayo job. The manner that amepata nayo job ndio tunazua nayo.
Kuna potential ingine major.
unaweza pata kakona exponential.
Exponential potential.
Kona exponential.
So tungoje tuone mboka katadu. Aidhuru Cheptumo wewe uliona alipewa kazi unamsikianga kweli?
Tungoje tuone mboka katadu.
Na alipewa kazi ya gender.
Cheptumo. Cheptumo.
Hana.
Hana Cheptumo.
Sasa unajua kuna wale waga wanapotea potea hivyo. But tukimalizia kuna history.
Oh, by the way, alikuwa tu huko women rights, girl education, frequently participating in community outreach program in Narok. Yaani alikuwa tu hizo area za Mururu wa Dikir.
Kuna mahali wamemweka na ACT.
Mururu wa Dekr.
Eri ungeona hapo in 2021 alifanya hii.
Wacha tu tukaone, wacha tu tukacheki.
Yetu macho.
Aidhuru. Alienda hackathon 2022 ingekuwa, but
But kuna jamaa anaitwa Nicholas Galgalo. Sijui kama mmemsikia Nicholas Galgalo. Hapo hata
The president, the new president.
Huyu ni president wa bunge la wananchi.
Kwambia ne kuna mbogi imetokea juzi, jana na leo.
Jana na leo.
Imetokea jana ikafanya kama maandamano kwa kitotototo kuanzia City Hall. Niliona tu mafootage. Sasa unajua watu walikuwa wajui ni aje. Sababu ni kambogi kamevalishwa UDA kila So wanasema vile ni two term, Nairobi ni two term, we are the silent majority. Kuna wale wanapiga kelele sana, wanasahau sisi ndio sisi tumenyamaza tu ndio. So leo wametokea wakiwa na Nicholas Galgalo ambaye ana claim is the leader of.
Hebu acha tusikize Galgalo.
Bunge la mwananchi.
Ameandikwa kazi. As we 100,000 teachers.
Tusikie Galgalo.
Tunataka kusema hivi. Kwa majina naitwa Nicholas Galgalo, mimi ni rais wa Bunge la Mwananchi. Nataka niseme hivi, zile shida ambazo William Samoei Ruto anapitia ni because of tribalism, na shida yake kubwa si kwa sababu ya kazi ambazo amefanya, ni kwa sababu ya jina yake ya pili, ni kwa sababu
Si unajua mahali hiyo conversation
Sasa
Yeah.
inaelekea? Haina haja hiyo tribal rhetoric.
Huyu hata anaongea kama Gaucho huyu.
Sasa
jina tribal imetoka. Yaani jina kuitwa
One term.
Sasa si unajua Ruto anajaribu everything. The tribal card itakuwa ngumu sana ku work. Hakuna mtu anachukia Ruto juu ni mkale.
tribal.
So unajua wanajaribu kuonesha, unajua huyu jamaa angekuwa kabila ingine angekuwa anachuki, lakini zile mashida wa Kenya wanapitia, I think hiyo card ya ita.
Sisi tulichukia Uhuru na ni Mkikuyu. Si Wakikuyu alimwambia sasa hiyo bana, lakini kama kuna mtu tulitukana.
Hatukuli lami sisi. Tulikuwa ilikuwa mbaya. Unye mazee ilikuwa mbaya.
Unye
Si hatukulangi hata marodi.
Mazee Uhuru, we are very sorry from the Mlima.
alipewa maneno
Hey,
So, huyu Nicholas ni rais kutoka lini?
alipewa maneno mbaya. I don't know, sababu mimi najua nani.
Ni self proclaimed.
self-proclaimed.
Self proclaimed. Sababu unaona hii story ya bunge la wananchi. Kuna time hata nilikuwa na address tu online. Ilianza tu kimchezo mchezo, lakini kama Jacaranda siku hizi wako organized, nilikuwa naona juzi mpaka wako na question. Juu kuna Kennedy Songa Songa.
Q&A.
Kennedy Songa Songa ni mheshimiwa lakini bado hajapata constituency. They are all aspirants.
Mjukuu si ndio president wao ama mjukuu ni nani?
Bro, ya Jacaranda. Jacaranda sijui, but kuna jamaa sana anazunguka na mic. Sababu niliona nini Kennedy Songa Songa ameweka point yake strong, and then almost one hour akasema I want to talk to the floor of the house, akapatiwa.
Yani ni bunge ya kabisa.
Aya, si ujinga, ilianza kiujinga ujinga, lakini sasa wako organized.
Uski ai uko unaweza cheka udedi.
Hata ile ya Jivanji.
Eh?
Ile ya Jivanji bunge la mwananchi.
Ya Jivanji bado hawajafika hapo.
Uko wananga hata vibes. Vibes ziko Jacaranda. Jacaranda ni mbaya.
Nakwambia Jivanji bado hawajafika kule kuko na organization mpaka huyo jamaa anakuja
Uko
Ni bunge.
anasema no, point of order, point of order, mpaka wameanza kuwa ni kama the real
Your Honor.
Uko si ndio kwa kina Kimbi Kimbi huko.
point of order. Kimbi kimbi, Songa Songa, wana hawa Omos.
Jacaranda ni kumwecheche. Kuna mjukuu.
Na Jacaranda iko na historia yake.
Iko na historia yake Jacaranda, iko na historia yake
Yeah.
Akina Nuru ni wa huko.
kabisa. Nani? Nuru Okanga bado ni wa hiyo area.
Nuru na akina Omosh ni wa Jacaranda bado.
So hao wana nini? Ukisema kitu ya ujinga siku hizi unasikia mtu ameamka. I want to raise point of order.
Mheshimiwa Kennedy Songa Songa, can you explain vile unasema Gachagua?
In detail?
Wako hivyo, wako hivyo. Hawa jamaa hata wakitokea pale kwa ma interview, wako hivyo.
I swear. Unajua kitambo ilikuwa tu unarauka.
Kwa tu
Unaropokwa.
jioni nafika unaenda home.
Siku hizi kuna challenge, unaona?
Kuna mpaka resources, wanatoa do, yani wamejipanga, wamegrow mpaka unaweza tell ama jamaa.
What?
Wewe unajua historia ya Jacaranda, juu umetoka hizo maeneo.
Najua historia ya Jacaranda. Jacaranda hizo maeria manzee jo, hizo Jacaranda Kamkunji ziko na the same history. Mikutano ya opposition kisiasa ilikuwa inafanyiwa hizo maeria, watu walikuwa wanakimbizwa mbaya.
Revolution.
Nakumbuka hata time ya Uhuru, kuna time Rao alisema atatokea Jacaranda, watu walikuwa wanangoja mbaya. Sonko akamwaga mavi, sijui kama mnaweza kumbuka hiyo kisanga.
Ai.
Alimwaga mavi Jacaranda yote.
Yote.
Alimwaga sewage. Si ilikuwa hata watu wajui.
Hiyo mafi yote Sonko alitoa wapi?
Watu wajuangi ni wapi alitoa.
Mafi kiwanja mzima.
Sonko anakuanga viatu.
Sisi malori zote, maexhauster zote zikiambiwa msipeleke kwenye mnapelekanga Jacaranda asubuhi ndo
Inakwambia ukweli. Aya.
Wa.
Aya, alimwaga gashonde mpaka hata unajua watu walitokeanga huko mafanzi wa Rao.
mapema. Harufu.
Sisi kutoka tuanze siasa ya upinzani hatujawahi kuona kitu kama hii.
Mafi ni mafi.
Kinyesi. Kinyesi, kinyesi ya binadamu kwanza. Ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya.
Ama jamaa, unajua mafans wa Rao walitokea, si ati ilikuwa ni mchezo.
Rao mwenyewe alitokea.
Angetokea buda, sina kwambia kulikuwa na shonde, kulikuwa na shonde buda.
Angetokea. Baadaye nimekumbuka hiyo nini. Hey.
Kwani unajua mimi na imagine shonde inaweza fanya mstokeleze vile ni shonde mingi.
Hebu imagine lori kama mbao.
Alimwaga.
Lori mbao kiwanja mzima pia hiyo masi mafiati.
Haikuwa mbao, alimwaga mavi mingi sana.
Nasema na imagine, una imagine tu lori mbao. Unajua inatosha ukiwa West.
Ani saa kama gani?
Si ya Nisaka.
Oh, hizo yani zile lori bigi zile.
Si hizo malori, lori mbao bro. Ai, ai, ai.
Hapo ndio mahali watu walidharau Sonko sababu unajua Rao hakuwa na uba. Haku hata Rao unajua haku comment juu ya hiyo story.
Yeah, mafi.
Alichorea, yani aliona tu haizi.
Najua ile ilimunukia. Aliona hakuna haja ongee mavi juu sasa ilikuwa mbaya.
Sonko aliamka asubuhi. Ngoja tuona. Wale wanakuja ngoja to. Simba wa Nairobi.
Sonko ni mafia.
Ni mafia.
Akona kale kambogi alikuwa nako. Nani Simba wa Nairobi? Simba Sonko. So as in Jacaranda iko na hiyo historia ya revolution mbaya sana.
Noma. Kona history. So hawa nao wamejitokeza Galgalo wanataka ku
So mimi nilikuwa naona maoni yangu ni kama wanataka kuleta beef. Sababu unajua majamaa especially wa hapa hivi Jeevanjee wamebuild ako ka brand kao ka bunge la wananchi.
Wamebuild. Sina kwa mimi nakuanga hizo area na naonanga wako organized siku hizi, hata wako live TikTok.
Wako live TikTok.
Wana address issues hapo.
Na the reason why inaitwa bunge la wananchi, it is because it is not affiliated to any party. Unajua sasa hawa wamekuja.
Yes. Washaji affiliate.
Wamekuja ni watu wa UDA.
Tuta.
So ukikuja kama mtu wa UDA and then umekuja kama chairman wa bunge la wananchi, what are you trying to say to the other guys?
Lakini hata kujibrand
Washaji brand hadi.
hiyo hapo kwa kujibrand walifanya ufala pia.
So si bunge la mwananchi. Wanafaa tu sema ni bunge la
Wangekuja tu bila kujibrand.
Wangekaa tu hivyo chini ya maji.
Bila kujibrand wangetokelezea tu na manguo zao kama tu za kina Omoshi ingekuwa, but hiyo kujibrand inawachomea.
Hiyo party color imewachomea.
Oh, sawa sawa basi sasa ile ama nzee jo, tukimalizia malizia, unajua sasa tunataka kuwa representative wa Murima. Utuambie huko kunaenda namna gani?
Yes.
Sababu ama ni aje Jemo? Sababu sasa wewe unaongeaga na watu pale Kisapere.
Kwanza hata
Wale watu unaongea nao si hata watu ati wamechanganyikana. Ni mtu sasa ameamua mimi mambo yangu yote.
Mambo yako yote.
Mimi ni mtu wa Kayo. Ai, unafikiria mimi ni mtu wa nini? Aha, hizi sikisagi radio ingine.
Ni Kayo FM.
So wanasemaje? Unajua tulikuwa tumewacha wakiwa kwa ni Kalonzo ama ni nani? Gachagua of course haezi run.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Ama anaweza run?
Oh, wanatafuta kingpin.
Eh?
Kingpin. Unajua sasa kingpin yake
Unajua kuna jamaa anaitwa Gonjue ni kama representative wa huko pale Twitter.
nani?
Njue huyu anamjua.
Jim Joe.
Anasema Gachagua the sixth.
Unajua lazima ikae hivyo. Lazima ikae hivyo ndio mwishowe. Unajua the reason kuna time ile nani aliitwa pale Ramogi akaulizwa why you are tribalist. Gachagua anajua mimi nataka kura zangu zikuwe solid. Ndio ile time ya kuform gava uko na say kwa meza.
Yes.
Unajua?
Msifom pia na hauna say pia ni mbaya hiyo.
Yeah. And that's why hiyo ndio kitu imekuwa ikisaidia Rao for the longest. Sababu
Gava zinafomiwa hata kama ako nje ako na say.
mimi nakuletea Nyanza, nakuletea Western na nakuletea Eastern. Hivyo.
Ukishaambiwa hivyo pia unaingia box yani.
So Gachagua anajua mimi nataka kuwa kingpin. Ndio anajua Kikuyu hapo vote tunakuanga ni 10M.
Tuko 10 million. So
10 million.
Ukiangalia pia registration yenye inafanywa pale Murema, they are very serious.
Gachagua si anasema kona 8 million strong.
The Gen Z wa Murema wako very very serious.
Yeah. Ameamua. Yeah.
Wameamua kuchukua kura, sio?
Yes, vibaya sana.
Eh.
Wako kadi. Wako kadi. Twe kadi.
Hakuna ujinga.
Tautira dolimo.
Na unajua vijana wakichukua kadi inakuwaga ni mwaki.
Tautira dolimo. Na sasa
Because it means the polling station pia itakuwa na the same energy yenye wako na.
Na ujue sasa hii time, ujue for the longest time hii generation tunaita Gen Z hawajakuwa wakipiga kura ama hata millennials.
Even the young, hata sisi when we were
Ilikuwa tu na
Na nikuulize, ukienda kuvote utick president mwingine mwenye si Kasongo peke yake na ukose kuvote hizi zingine, hiyo vote iko sawa bado, si ndio?
inafaa kuwa sawa.
Iko sawa.
Haijaharibika?
Inafaa kuwa sawa.
Iko sawa. I think hata wasi wa majuu, they only vote for president.
Unajua, by the way, I wish.
They only vote for president because by the way, big up Rasambu alinitumia nini?
Sydney?
Sydney. Alinitumia, nitashare na wasee hapa hivi chini. Nini ya kushare nini walitumiwa nini? How to register as a voter in the diaspora.
Oh, nice.
So pia majenzi wako diaspora wakuwe kadi.
How to register. Wasee wa diaspora, diaspora watu wamezusha sana, wanasema pia wao wanataka kupiga kura. Wao wanapiga presidential.
Hao ni akina John Mugambi, nyinyi mkuwe kadi bana.
But
Wakuwe kadi kule nini because wanataka kurejea, wanataka hii drive ya tuko kadi pia ku.
Hata kule.
Taki wewe uko Qatar na we.
I wish for the very first time Kenya tunaweza kuwa tuna vote. Hizi zingine tuna vote siku tofauti ya president na kuwa ni siku moja. Hakuna kazi nyingine.
Sasa hiyo unajua wataiba do.
Oh, hiyo siku ni ya president.
Wataamua kuiba do. Inafanga kuwa hivyo.
Nini?
Inafanga kuwa hii. Inafanga kuwa hii.
Yaani kwa tu leo ukiamuka unaenda kuvotia tu president. Kwa sababu acha nikuulize, wewe MCA wako unamjua?
MC wa kwetu anaitwa aje? Hata sijui.
Kia.
I think Isaac.
I think MP
Isaac.
Sasa ila hivyo venye unasema
MP ni Karauri.
at least unajua.
ilikuwa inafaa kuwa hivyo venye ila anasema.
Lakini at least president hata uhitaji kushinda juu huyo ndio ako pale na huyo ndio ata control
Yes.
Kila kitu.
kila kitu.
President in fact ilikuwa inafaa kuja after ya ma MP. Ma MP kwanza tumalizane nao.
Yeah.
Tukishamalizana na ma MP, so by the time tunachagua president, polling station haina confusion hata kidogo.
Iko clear.
Hakuna. Pana leta mchanganyiko.
So tukienda pale hizo zile kura zinahesabiwa from morning till evening
Hapana.
Amutoki hapo ni za president.
ni za president peke yake.
Lakini sasa MCA sijui MP hiyo confusion hapo ndio.
Wanafanya panga maneno pale, jaribu kidogo tu, changanya, weka ya governor hapa, weka ya huyu hapa, wanatuibiaga kura hivyo.
Ama si tunaweza kuwa kama wasee wa Mayolo.
Si ni wase wa Mayolo wanakuanga hivyo?
Ma MPs wanatuchagulia ma delegates.
Ah, zi, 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 zi. Zi, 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 zi.
Hiyo ni wazimu.
Sasa hiyo ni story, hiyo ni bangi sasa.
No, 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 no. Kuna mtu anaitwa Matakwei.
Unajua naonanga campus inakuanga hivyo. Mnachagua ma delegates alafu ma delegates.
Matakwei achague rais. Matakwei na Alai. Anyway, wacha tukafungia hapo hivyo, ila lazima ingie mawerawera.
Anyway.
Yes.
Lazima man.
Ila si utakuwa unatokea tokea tunapiga mambo ya mrema mrema.
Huwa natokea tunapiga za mlima mlima. Sasa hii tunaelekea, lakini cha muhimu ni ukiongea kwanza useme uko kadi. Mimi niko kadi.
Yes. Mimi niko kadi.
Tusiongee lugha ambayo
Tuko kadi.
Yangu nishashare hata hapa. Watu wanajua hata majina yote yangu, hata polling station yangu watu wanaijua.
Yes. Very good.
Nataka kubadilisha. Nikibadilisha bado nitashare. Hata nilishaambia Jemo mimi nabadilisha.
Good.
Jemo pia ako kadi.
Mi niko kadi.
Mimi yangu niko Nairobi.
Jemo uko karibu na nyumbani ama utaamka useme una fare?
Mi niko Kasarani, niko kadi hapo Kasarani.
Kasarani.
Si unajua kina Murkomen uta make sure magari haziendi hiyo siku.
Sasa mimi mahali naenda si niko na
Wewe kaa tu ukijua namna hii.
Bana.
kasenke.
Mahali huko. Hapo ndio.
Si unapigia kura hapo.
Chukua kadi mahali penye huko. So Murkomen vile yuko wanataka sana kuzuia magari.
Na kuna mtu alisema, by the way, hii story ya kadi tunafaa izungushwe kama story ya polio. Unaona vile watu inafaa
Ndio hiyo.
Unabishiwa mlango, umeregister?
Mimi kwanza hapo wamekuja kwangu maneno naambia sina watoto wadogo.
imagine unabishwa mlango.
Wanakuja nawaambia nimewaambia.
Wanafaa kuuliza uko kadi. Yaani ukiingia inafaa kuwa rahisi hivyo.
Ndio hivyo.
Unafaa kadi inakuja nyumbani.
Ndio hiyo. Na mimi I have an idea the people they can go to.
Kwa hiyo
Jehovah Witness. They already have the network. They already have the network.
Wapatie tu ma reflector.
Hey, anaweza kuambia hii area ngoja. Hii area iko na nyumba 2400. Nimefika. Hao wako na network.
Leo
Jehovah Witness.
Kenya wana ni network.
Jehovah Witness wame.
nimepata hapa jamaa leo wameteka machokora fulani wanahubiria anashindwa hizi ni nini man.
Oh, wewe kwenyu wanakuja, wewe ile kwenyu wanatokea ngaza bari.
Jehovah Witness hauko hawajaikanyaga
Hakuna mahali Jehova.
Oh,
huko.
Jehova inaweza wafikia area yako.
mimi hizi ai, wako na
We basi uko
Walienda wameona.
network.
area poa. Kuna hizi area zetu zenye kwa gate imeandikwa tenant only. Hizo wanakuja hizo don't knock past 10 PM. Hizo wanaingia unasikia.
Yona wanakukutanga wanakuuliza.
Si tunaishi no border borders beyond this point.
No boda boda biona kamechoro.
Hizi maploti zetu za ati call the caretaker.
Hakuna mama fua hapa.
Unajua kuna maeria hawezi ingia. Juu wengi ni mamanzi. Hawezi ingia maeria za ghetto, ambia ai, siingie tu sababu naona huna bwana. Area kama Kibich, vile ni today mai sidhani kama unaweza ingia.
Badala ubiri unaolewa.
Ai, anaolewa hiyo.
God amekuletea bwana. So IEBC inafaa wachangamke hivyo mazee juu.
Changamke.
Tuchukue kadi, tuchukue kura mazee.
Ila tutamuita tena next time.
Safi.
Thank you very much. Ila si uko na channel yako unaweza jiplug hapo haraka haraka.
Kabisa. Wapi sasa?
Ile tulikuwa tumefanya mama hiyo.
The story, of course pale YouTube The Story, na pia personal pages.
Yeah.
Wamiti The Brand across the social media.
Hiyo show unadu ndio drive ama drive ni ya saa ngapi?
Drive. Drive ya jioni, saa 10
Oh, ni hiyo drive ya saa 10.
Ndio drive ya saa 10 ya.
Oh.
mpaka saa 2.
Okay.
Yani, so pale naenda kuongea lugha ya mama.
Yes.
Kwa hivyo wewe kama unasikizaga, patane Kayo FM kutoka kwa hawa wazee.
Ndio hiyo. Kayo FM ni 90 ngapi?
Wagwa 91.0 Nairobi.
Thayo, thayo.
91.0.
Nairobi, ukienda kule mlimani ni 103.3.
3.3.
103.3.
Na kama huko diaspora, sababu hapa najua unasikizwa na watu, unaona na watu wa diaspora.
Eh. Ndio hiyo.
kayofm.com
Kayofm.com.
fm.com.
unatupata bila shi wala sha.
Eh.